Sekta ya ujenzi, uhandisi na ushauri, SUMAJKT Construction Company Limited.
Bado tunaendelea kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT. Leo tupo katika wilaya ya Mlele iliyopo mkoani Katavi. Nyuma yangu ni jengo la mradi wa halmashauri ya manispaa hii ambao unatekelezwa na kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT kanda ya Magharibi.
Kanda hii ya Magharibi ilianzishwa mwaka 2018 katika ukanda huu wa Magharibi ambao una mikoa ya Katavi, Kigoma pamoja na Tabora. Lengo la Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuanzisha kanda hii ni kwa ajili ya kusogeza huduma za ujenzi kwa taasisi za serikali pamoja na taasisi za watu binafsi au hata na watu binafsi katika mikoa hii ya kanda ya Magharibi. Kanda ya Magharibi ambayo makao yake makuu ni katika mkoa wa Katavi kwenye mji wa Mpanda. Ndani ya mkoa wa Katavi imetekeleza miradi mbalimbali, lakini kwa uchache nitaitaja ambayo inaendelea na ambayo tayari imekamilika, michache ambayo imeweza kujenga jengo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi ambayo hospitali hiyo imekamilika upande, lakini kuna kazi nyingine zinaendelea, lakini huduma katika hospitali hiyo bado zinaendelea kutolewa. Vile vile kanda ya ujenzi imeweza kujenga jengo la utawala katika halmashauri ya wilaya ya Mlele ambayo linatumika na mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele. Na napenda kuchukua fursa hii pia kwa kuwataka au kuwaomba wananchi kwa ujumla, mtu mmoja mmoja binafsi, ukiwa na mradi wako wa ujenzi usisite kuitumia SUMAJKT, lakini vile vile taasisi za watu binafsi tunawakaribisha SUMAJKT, utapata huduma ambayo unaitegemea. Na vile vile taasisi za serikali zote kwa ujumla wake tunazikaribisha SUMAJKT kwa ajili ya kutekeleza kazi zao za ujenzi ambazo wanazihitaji, na tunawahakikishia watapata kazi yenye ubora na thamani ya kile ambacho wamekilipia katika ujenzi wa mradi huo.
Kwa kweli sisi kama halmashauri ya wilaya Mlele katika kutekeleza mradi huu tunafurahishwa na utendaji wa SUMA kwa sababu kwa changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza walitusaidia kutoa ile technical advice, ushauri wa kitaalamu kwa kushirikiana na mkandarasi mshauri Biko kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumejitahidi kwa pamoja kutatua changamoto mbalimbali hasa za kimichoro na kwa kazi zile ambazo zilikuwa zimesaulika nje ya mkataba. Kwa hiyo tulikaa pamoja, SUMA walituongoza vizuri. Hatimaye tuko kwenye hatua hii ya ukamilishaji wa jengo ambalo tangu tarehe 29 mwezi Mei limeanza kutumika rasmi. Kwa hiyo kama watumishi kwanza kwa ujumla wetu tunayo furaha kubwa sana kuwa katika jengo hili, na kwa sasa tumeandaa kikao cha mwisho, kikao kazi cha mwisho ambacho tumewalika SUMA, tumemwalika Biko, lakini pia tunatoa shukrani kwa TEMESA na wao waliungana na sisi katika kutatua changamoto mbalimbali za mifumo ya umeme, mifumo ya gesi, mifumo ya viyoyozi, mifumo ya vizima moto ambayo yote imekamilika. Kwa hiyo tuna kikao cha pamoja pamoja na SUMA na hawa wadau wengine niwataja TEMESA pamoja na Biko ambacho tutakifanya siku si nyingi. Kikao hicho sasa tutakuja pia kuangalia namna ya mradi ulivyokamilika, tutaangalia kama kuna mapungufu yaliyojitokeza ili tuweze kuhitimisha shughuli hii ya ujenzi wa jengo hili ambalo kama mnavyoona limeanza kutumika na kwa kweli kazi zote zimekamilika. Kwa kweli niendelee kutoa shukrani kwa SUMAJKT, ni watu wepesi sana katika, na sisi kama halmashauri tunaona faida kubwa ya kutumia taasisi ya umma ni pale ambapo hasa katika changamoto zinapojitokeza inaturahisishia kukaa pamoja na kuzitatua kama taasisi za umma. Kutokana na pengine tulivyoona ule uzoefu wetu kwa kuwatumia SUMAJKT, kuna jambo ambalo tumejivunia na tumelipenda. Sisi kama halmashauri kuna Kuna wakati tulikuwa tunapata changamoto, pengine pesa zimechelewa, tumechelewa kuwalipa. Lakini hata tulipofanya hivyo, ilipotokea kuchelewa kwa malipo, bado Suma walikuwa kazini. Kwa hiyo hili nalo lilikuwa kwetu sisi tunaona kama ni jambo jema. Ilikuwa ni vyepesi kuwaita, tunakaa mezani, tunazungumza, tunaelewana na shughuli zinakwenda. Lakini hakuna jambo ambalo tunajivunia jengo letu kama ubora wa kazi. Jengo limejengwa kwa viwango ambavyo hata sisi pia tunaridhika nazo. Katika mambo ambayo tunawashukuru Suma ni kufanya kazi hii kwa viwango ambavyo na sisi kama halmashauri kwa pamoja tunaona jengo liko kwenye hali nzuri sana. Lakini pia tunapata maoni wageni mbalimbali wanaopita kututembelea, wote wanakubali kwamba kazi imekwenda vizuri, kuanzia vifaa, lakini pia umaliziaji mzuri na wenye umakini mkubwa. Na tunategemea kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata fedha milioni 300 mwaka ujao wa fedha ambazo tutazitumia katika kununua samani za jengo hili ambazo zitaboresha pia sasa shughuli nzima ya jengo na utoaji wa huduma kwetu sisi utakuwa mzuri, na bila shaka tunafurahia kama halmashauri na kama watumishi. Sisi bado kama taasisi, kutokana na tulivyofanya kazi ya ukamilishaji wa jengo hili kuanzia hatua ile Suma alipochukua kwenye msingi mpaka hatua tuliyofikia, bado tutafurahi kuwapatia kazi nyingine kama itapatikana, kwa sababu ya hiki nilichosema ubora wa kazi na pia ile flexibility, wako tayari tukakaa mezani kama kuna changamoto tukazitatua. Na pia kama nilivyowaeleza, jengo hili litakamilishwa baada ya kupata samani kupitia bajeti inayoanzia tarehe 1 Julai. Na tunatambua pia kwamba Suma na ninyi pia bado ni wadau kwenye eneo hili, mnaweza kutengeneza samani nzuri, na kupitia vikao kazi mbalimbali tulivyojadiliana nao, pia wana maoni, wana ushauri mzuri sana kwamba samani za jengo hili zikiwa namna hii, jengo litakaa katika mazingira mazuri. Kwa nalo pia tutalizungumza kuona namna ambavyo pengine Suma wanaweza kutusapoti katika upatikanaji wa samani.
Nikiripoti kutoka katika jengo hili la halmashauri ya wilaya ya Mlele, ni mimi Sajini Samuel Mnanka, na nyuma kamera ni Sajini Hemedi Athumani.